Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia hivi karibuni ni kwamba tumemwona Rayvanny akiwa yuko studio kwa mara nyingine tena kati yake yeye na Diamond Platnumz. Bwana, hii ni kolabo au bwana, hii ni duo ambayo watu wengi sana kiukweli watakuwa wameimiss, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanaongoza kwa kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Yaani issue ya kufanya kolabo na Diamond Platnumz sio jambo dogo, lakini Rayvanny Vanny Boy yani kwamba ameonyesha kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamebahatika sana kuwa ana uwezo wa kumshirikisha Diamond mara kwa mara katika ngoma nyingi ambazo amekuwa akizitoa. Au vipi bwana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny na Diamond wameshawahi kushirikiana katika ngoma inaitwa Nitongoze. Umeona bwana eh? Mhm. Lakini pia kuna ngoma inakwenda kwa jina la Yaya, lakini pia kuna ngoma inakwenda kwa jina la Mwanza kama unaikumbuka, ile ilifungiwa then ikarudi. Lakini pia kuna ngoma nyingine inaitwa Maboko, kuna ngoma inaitwa Tetema, kuna ngoma inaitwa Yena. Hizo zote ni ngoma ambazo Rayvanny ameshirikiana na Diamond Platnumz. Kuna ngoma inaitwa Salome. Umeona bwana, hizo ni zote hizo ni nafasi ambazo Vanny Boy amepata nafasi ya kufanya kazi na Diamond. Kuna ngoma inaitwa Vumbi, kama hujaisikia hii ngoma bwana, ina miaka 5, imetoka miaka 5 iliyopita. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile kuna ngoma nyingine tena ambayo Rayvanny amefanya na Diamond Platnumz, kama unakumbuka vizuri ile ngoma ya Fid Q ambayo inakwenda kwa jina la Fresh Remix ni ngoma pia ambayo Rayvanny amefanya na Diamond. Lakini kuna ngoma inaitwa Woza. Hizo ni ngoma zote ambazo Vanny Boy amepata nafasi ya kufanya kazi na Diamond Platnumz. So hivi karibuni tena tumekutana na nafasi nyingine inawezekana ikawa inajitengeneza kati ya Rayvanny kufanya kazi na Diamond Platnumz, kwa sababu tumepita katika page ya Pluto Republic. Hii Pluto Republic bwana ni studio mpya kabisa za Estukizi. Estukizi bwana ameamua kufungua studio rasmi, lakini pia imekuwa kama vile ndo ofisi kwa ajili ya kazi zake mwenyewe akiwa kama producer. Kwa hiyo pale studio bwana tumemwona Rayvanny akiwa yuko na kina Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz na washikaji wengine kibao akiwemo pia Stukizi mwenyewe. Lakini kwa jinsi ambavyo vibe linavyoonekana inaonyeshwa kabisa kwamba kuna kitu kinapikwa pale, kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba Rayvanny anataka kutoa ngoma na Diamond Platnumz. Hii itakuwa ni ngoma kama ya nane au ya tisa hivi ambayo Rayvanny anakuwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. So page ni nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na swala hilo baada ya kuonekana Vanny Boy akiwa yuko studio na Diamond pamoja na Stukizi akiwepo pale, alafu Diamond, at that time ni kwamba Rayvanny alikuwa yuko karibu kabisa na mic kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo it means kwamba wadau wengi sana wameshaelewa kabisa kwamba Diamond, Rayvanny na Ommy Dimpoz wako studio, kuna uwezekano kwamba hapa ikaja kolabo kati yao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wameanza kuspeculate huko mitandaoni kwamba Diamond anataka kutoa tena kolabo nyingine na Rayvanny. Kwa hiyo hapa kuna wadau mbalimbali wamekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba inaonekana kwamba kuna kolabo inakuja kati ya Rayvanny na Diamond, na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba ngoma nyingi sana ambazo ameshawahi kuzifanya Rayvanny na Diamond, japokuwa ni ngoma nyingi, lakini kuna ngoma kama tatu hivi ambazo zilifanya vizuri sana. Unaona, eh? Ukizungumzia ngoma kama vile Tetema ni moja kati ya ngoma ambayo ni iconic kabisa, ambayo kiukweli huwezi ukaisahau kutoka kwao hawa jamaa, kwa sababu ile ngoma bwana ina history. Unaona eh? Kwa sababu walipatwa na matatizo baada ya kutoa wimbo wao wa Nyegezi, lakini baadaye walivyofungiwa miezi kadhaa, walivyoamua kuja, walivyokuja kifungo chao cha kilivyokuja kuisha, ndio wakaja wakatoa ngoma, ndio hiyo Tetema ikawa ni moja kati ya ngoma kali sana. Umeona eh? Na ni ngoma ambayo imeshafanyiwa remix mara tatu, mara ya nne imekuja kufanywa na Maluma kutoka Colombia na ikamfanya Rayvanny awe international artist, amekuwa mentioned mpaka kwenye tunzo za Grammy, lakini pia vile vile imemfanya Rayvanny ameenda kuperform katika majukwaa makubwa, lakini pia vile vile jina la Rayvanny limeonekana mpaka katika list ya Billboard Latino, list ya Billboard ya huko Marekani. Umeona bwana. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imebadilisha sana perspective nzima ya Rayvanny kwa ujumla. So huenda labda watatoa tena ngoma nyingine, kwa sababu tokea hizo kolabo zote ambazo tumezitaja ni kipindi ambacho Rayvanny alikuwa bado ni msanii wa Wasafi pale, lakini hivi karibuni inavyoonekana ni kwamba Rayvanny tayari ameshajitoa Wasafi, yuko kama independent artist, yani asimamiwi tena na record label hiyo, lakini Kitu ambacho tumekiona ni kwamba japokuwa kwamba Rayvanny amejitoa WCB, lakini bado ana ushirikiano mzuri sana na WCB, na tunakumbuka kwamba tokea alivyojitoa kuna ngoma moja ilitoka, baada ya Rayvanny kujitoa kuna ngoma ilitoka ya Diamond alishirikiana na Rayvanny, japokuwa Rayvanny sio msanii wa WCB, lakini hii hapa itakuwa ni ya pili sasa, ukiachana zile zote ambazo zilitokaga before akiwa bado yuko chini ya lebo hiyo ya Wasafi. Kwa hiyo hii hapa ni ngoma ya pili nadhani inatengenezwa, ambayo hii itakuwa ni ngoma ya pili ya Rayvanny kufanya kazi na Diamond baada ya kujitoa katika lebo ya Wasafi. Kwa hapo kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujio wa ngoma hiyo. Kwa mfano hapo kuna mtu anaitwa John Goodluck anasema kwamba bwana, mziki sio vita, Omi baba wa kambo wa Diamond. Okay, sijui alikuwa maanisha nini, lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kiukweli Ray ameshaona sasa hivi ameanza kuyumba, ameamua arudi kwa Diamond ili apate vibe. Okay, kwa mtu mwingine kwamba bwana, bwana hilo ni bomu, wanataka watumalize. Kwa mtu kwamba bwana, bila Ray kuimba na Diamond, Rayvanny tunamsahau. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, hii itakuwa ni moto mwingine tena. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli goma moja bora kabisa nadhani tunalisubiria hapa. Kwa hiyo in short ni kwamba watu wengi sana inaonekana kwamba wana expect kwamba ngoma itakuwa kali. Of course, kiukweli collab ambazo wanazifanyaga Rayvanny na Diamond huaga mara nyingi ni kali. Umeona? Yaani collab za Rayvanny na Diamond ni kali, lakini kutokana na kwamba hawa wasanii wawili wamekuwa wakifanya kazi mara kwa mara, watu wanaanza kuonekana kama vile kidogo vibe linaanza kushuka. Umeona? Lakini it is what it is. Au vipi bwana? Haya. Kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, usikute sisi binadamu okay, huyu amekuja kuandika comment ambayo kidogo haina maana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli hii ngoma itakuja kuwa kali sana, ngojeni tuone, maana tokea watoe ngoma ya Nitongoze Rayvanny hana maajabu yoyote. Kwa kifupi ni kwamba alikuwaga anatembelea nyota ya Diamond. Umeona bwana, huyu anaitwa Stop Jiwe, Stop Jiwe amekuja kucomment hivyo akidai kwamba ngoma ya mwisho kabisa ya Rayvanny kutoa na Diamond inaitwa Nitongoze, na katika ile ngoma tokea itoke ni kwamba wadau wanakuambia kwamba Rayvanny amekuwa hana tena ngoma nyingine yenye vibe kama ile. Kwa hiyo kwa kifupi kuna watu wameconclude kwamba Rayvanny bila kufanya kazi na Diamond ana decelerate, yani anapotea taratibu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kama ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba hiki kitu ambacho wadau wanakizungumza huko mitandaoni ni kweli, ni real, au unahisi kwamba sio kweli? Na unazungumziaje issue ya collab za Rayvanny na Diamond? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Kwa ujumla tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.